Unataka kubebwa nini mtoto wa kiume mwanangu wewe unashindwa kuamka hapa tuondoke na tumekuja na gari. Nyanyuka twende kwenye gari tuondoke.
Kitundu mpenzi wangu.
Abe, nani tena huyo ananiita?
Wewe. Mimi huku kipenzi chako Stella. We mwanaume we jamani, cheki alivyopendeza yule baba. Yaani kumbe umependeza kiasi hicho na umekuja mwenyewe huku kutembea hata hukunialika. Una roho mbaya we baba siku hizi.
Aha, kumbe una mwanamke mwingine. Nenda kusema kwa mama. Usintizame kinyabwimbwi. Kumbe we hapo una michepuko. Nenda kumwambia mama. Walahi tena nenda kumwambia mama. We naye acha upira basi. Yule demu wangu wa kitambo ni ex wangu yule. Sio kwamba tuna date hadi saa hii. Saa hizi mi niko na mama yako. Siwezi kumchiti kipenzi changu mama yako Bi Kachala. Nampenda sana kwa sababu amenitoa mbali. Saa hizi navaa suti nyeupe, nimekuwa smart. Ni vipi nimchiti na wanawake ambao ovyo ovyo? Ni kile mchenyewe kile kibaya basi nilikuwa najistiri kipindi hicho. Sio demu wangu yule bwana.
Ko, ina maana yule mimi namuita alafu hata hashituki. We mpenzi wangu Kitundu, ina maana unioni, si ndio?
Unanitaka?
Unioni mimi?
We mimi nimeolewa.
Ameolewa tena. Unaolewa vipi we mtoto wa kiume?
We nawe hapo kwani ni kipi hujakielewa au unataka hadi nije nikubwenge kwenzi kwenye komwe? Elewa kodi basi, usiniharibie maisha yangu wewe. Nimekwambia nishaolewa mimi. Na huyu unayemuona hapa ni mtoto wangu. Mama yake ndo kanioa mimi, nalelewa mimi saizi nalimama. Maisha yangu yamekuwa ya kishua. Niache usiniharibie.
Huyu anataka kuniletea ufala. Wewe unajua umenichezea sana Kitundu wewe. Umenitumia sana vibaya mno, umenitumia vile unavyotaka. Nimelala kwako mara kadhaa, leo hii eti nimeoa, sijui nimeolewa. Wewe acha kuniletea zesheni zako ujue. Unajua mimi siachiki eh? Unanijua vizuri kwamba mimi siachiki. Mimi siachiki mpaka niachike. Siachiki tena.
Kaka, huyu demu anataka kuniharibia maisha. We demu unataka kuniharibia maisha eh? Unataka mimi nirudi kitani kaishi maisha magumu kama yale yale ya kunyanyasika? We hebu achana na mimi we demu we. Mimi tayari mwenzako nishaolewa. Wewe kama hujapata bwana utajua wewe mwenyewe. Mimi nishachukuliwa ni bwana wa mtu. I'm taken. Right? I'm taken. Sikutaki mimi, nilikuwa naishi na wewe tu kama kisuzio. Nilikuwa sina uwezo wa kupata demu wowote mtaani. Wewe ndio ulinikubali. Lakini mimi sikutaki. Nilikuwa tu niko na wewe kwa sababu tu ya upwipwi. Sikutaki Stella, achana na mimi. Don't spay my life. Sasa nimebadilika, nimekuwa smart boy. Wewe unioni nilivyopendeza lakini kwa nini uoni? Wewe unavyoniona mimi saizi mimi ni hadhi yako mimi? Au unajichanganya tu?
Aha. Labda sio mimi. Mimi Stella sijawahi kuachwa kirahisi namna hiyo. Wewe huwezi kuniacha, wewe umenitumia sana Kitundu. Wewe umenitumia sana wewe mwanaume. Siwezi kukubali kuachwa kirahisi hivyo.
Eti mwanangu, unavyomwangalia yule demu na mimi, kati ya yeye na mimi nani kamtumia mwenzake? Uongee ukweli, unyooke kabisa mjomba, tena ongea kwa sauti asikie. Kati ya yeye na mimi nani kamtumia mwenzake?
He?
Kusema za kweli, yule pale demu yule ndo alikuwa anakutumia weye, kakuchezea ujana wako. We, umemsikia mwanangu alichokisema eh?
Nye wehu.
Hakuna cha wehu wala nini, huo ni ukweli. Hata tukimwita mtu mwingine hapa tukamuuliza hilo swali atakwambia ukweli kwamba wewe ndio ulikuwa unanichezea mimi. Wewe umechezea bikra yangu, kila kitu umenifanyia mambo ya hovyo sana wewe binti. Halafu bado huridhiki tu. Nimekwambia mimi nisha move on. Tafuta bwana mwingine, achana na mimi. Mimi nishachukuliwa wewe.
Sielewi.
I'm taken mwenzako.
Siwezi kuelewa kwangu tu.
Au unataka hadi nikuonyeshe pete ya uchumba? Mimi mwenzako nishaolewa, niache we. Alafu wewe mimi nilikuwa nimekuonea huruma tu sometime. Kwa sura hiyo uliokuwa nayo unaweza kupata mwanaume smart kama mimi? How you look? Look yourself and think twice. You can't get a gentleman like me wherever.
Nisikilize wewe Kitundu. Unajua ilifika stage mimi nimekutambulisha nyumbani. Mama baba wanakujua. Ilikuwa inafuata stage tu ya wewe kwenda kutoa posa unioe. Leo hii unaniambia eti umepata mwanamke mwingine. Ndio maana kumbe wiki nzima hii ulikuwa hupokei simu zangu. Sasa sikiliza wewe. Mimi siachikagi kirahisi hivyo. Yaani nakwambia hapa afe kipa, afe beki. Kitaeleweka tu.
Kwa issue gani?
Nitakuharibia, nitakuharibia.
Mwanangu, achana naye yule kachanganyikiwa. Unajua mademu alivyo. Demu wakati uko naye katika mahusiano anaweza akakudharau tu, akakuona mtu wa kawaida, lakini siku unavyo move on ukatafuta maisha yako mazuri mengine, anaanza kukuona wewe wa thamani sana. Eti saizi ndo ananiambia eti sijui kanitambulisha kwa wazazi wake, wakati hajawahi kuniambia hiyo issue. Huu mweu kweli. Mimi nisha move on. Alafu mwanangu sikiliza. Haya mambo yalotokea hapa leo yaishie hapa hapa. Usiende kumwambia mama, sawa? Sawa mwanangu, usiende kumwambia mke wangu. Hicho kifua cha kutunza haya mambo mimi nakitolea wapi?
Walahi lazima nkamsimulie, nikamwambie picha zima lilotokea huku leo. Sasa hivyo unafeli mwanangu, unafeli mjomba, sawa? Huyu ni ex wangu, mimi nishaachana naye, na kama ningekuwa ni demu wangu kweli ningeshindwa hata kumwambia kitu hapa. Umeona? Ila nimemchana makavu live, wewe mwenyewe umesikia kwamba simtaki na asinifuatilie. Mimi niko na mwanamke wangu ambaye ni mama yako kipenzi. Umeona? Sasa haya mambo, haya ni mambo ya wanaume. Unajua ingekuwa mtoto wa kike sawa, ungeenda kumsimulia. Ila wewe mwanaume mwenzangu, na unajua wanaume mambo mengi, achana naye. Aha, kwa hiyo wewe mwanaume una mambo mengi, si ndio? Sina maana hiyo. Hebu nielewe basi Ngunga, mbona unanifanyia hivyo na wewe bana? Yaani namaanisha kwamba mimi kabla sijajuana na mama yako na wewe na familia yako kwa ujumla, mimi nilikuwa na hiki kidemu hiki. Na kidemu hiki mimi sio kwamba nilikipenda. Basi tu ni vile kwamba nilikuwa sina mtonyo wa kupata demu wa hazi, nilikuwa naishi nako tu kirafiki. Hivyo hivyo kwa sababu ya kupunguza hamza hapa na pale. Ila sio kwamba nakakubali. Mimi namkubali sana mama yako, nampenda yule mwanamke. Sasa sikia baba, ili kunifunga hili domo lisiende kusema lolote kwa mama. Pale kwenye gari mie siwezi kutembea, nishachoka nalegea. Utanibeba hadi kufika pale kwenye gari tuondoke. Utanibeba mgongoni.
He? Anambeba makubwa yule bwana kweli kaolewa. Walahi tena kaolewa, yani amekuwa mtumwa wa watu mashuhuri kabisa.
Nisikilize kwa makini we mtoto wa nje ya ndoa. Mamako kwanza juzi asubuhi kaamka vizuri, tukafanya usafi, kila kitu kaweka vizuri. Mara namuona anakuchukua manguo na kunja kunja naweka kwenye begi. Sikutaka kumuuliza lolote, lakini ilivyofika mida ya saa 7 mchana akatoka hapa kabeba begi mgongoni. Ananiaga kwamba mimi naondoka. Namuuliza, mke wangu, we mke wa mtu unakwenda wapi sahihi? Mimi naondoka, funga mlango wako sitarudi. Nikamuuliza tena, waenda wapi mke wa mtu? Oh, mimi naenda Katoro. Sijui naenda kufuata matajiri, sijui nikaolewe na tajiri mwenye fedha wanauza madini, sijui na nini. Nikamwambia, we mama umezeheka, Katoro unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuolewa na nani? Ni nani aweza kuoa kibibi kizee kama weye? Kantukana akasema, we mwenda wazimu, siwezi kuishi na mtu mwenda wazimu mjinga ambaye ameathirika na TikTok.
Wewe mwenda wazimu kweli.
Na wewe usinitukane we mtoto. Kwa hiyo mamako kama unamtaka nenda Katoro. Mamako kaenda Katoro, si hapa.
Aha, ila najua sababu ni wewe, kwa sababu wewe mzee mwehu sana wewe.
Mitusi hiyo.
Wewe mwehu kwa sababu haiwezekani.
La hasha.
Wewe umri uliobaki huo ni umri wa kupumzika na mke wako, mnaliwazana, mnamaliza uzee wenu kwa furaha. Lakini wewe TikTok muda wote tap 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 tap, hata muda kukaa mama wangu na mama yangu ulikuwa huna wewe mzee wewe. Ndio maana mimi sikuweza kabisa kuishi hapa, kwa sababu najua ningeishi hapa tungevurugana wewe, hata ngumi ningekuwa nakutia vitacha wewe, kwa sababu wewe ni mjinga.
We laana we mtoto.
Ah, wewe bwana wewe achana na mimi. Kwanza mimi mwenzako na stretch hapa. Nimepata mifumo ya hela, nilipata hela, ghafla mifumo ya hela imegeuka kuwa umasikini. Ndio nimekuja hapa angalau nimuone mama yangu, labda kwa sababu sijamuona muda mrefu nitakuwa na laana. Kumbe mama yangu naye umemfukuza.
Hebu acha kauli zako za kijinga we. Mama yako sijamfukuza, kaondoka mwenyewe. Mwenyewe na kilanga chake, kaondoka mwenyewe, sijamfukuza.
Enda kukushtaki wewe mzee.
Nenda bwana huko wewe. Mtoto mdogo ataka kunitisha maisha mie. Mamako mwenyewe kilanga komo, kaondoka mwenyewe hapa, sijawahi kumwambia maneno mabaya, sijawahi kumwambia aondoke. Kashindwa maisha, lifestyle, kaondoka.
Bwana mzee Msegena, mie nakushukuru sana kwa kunitunzia mke wangu. Japo nilipata matatizo makubwa, lakini wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa juu ya mke wangu. Maana nilienda pale kwa Hamdala Kiuno akaniambia mke wako sijui katoweka mara hivi na vile mauzauza. Nilikuwa sielewi kwa kweli. Kumbe alikuwa katika mikono salama ya mtu mwema kabisa. Nakushukuru sana we bwana.
Usijali. Usijali bwana Athmani Kwicho. Buju alikuwa kama mtoto wangu wa kumzaa. Japokuwa sometime nilikuwa na tamaa tamaa za hapa na pale, mwanaume kawaida, lakini kwa kweli niliishi naye kama mtoto wangu na tuliishi vizuri kwa amani. Alikuwa msikivu, ukimkataza hiki anaacha, ukimtuma jambo anafanya kwa wakati. Lakini bado tuna kazi ya kulipiza kisasi. Bado Hatujalipiza hata robo ya kisasi kwa yule bwana Hamdala Kiuno.
Kisasi. Kisasi lazima yule bwana alipe kwa haya matukio aliyotufanyia kikatili. Alitaka kuniua mie. Kwa upande wangu mie bwana, kesi yake tayari nishaipeleka kituoni, iko kituo cha polisi, na yule bwana alishakamatwa kama mtuhumiwa, yuko kituoni. Hivyo nilikuwa nasubiri tu taarifa yule bwana askari aniambie kama faili linapelekwa mahakamani nijue, ili kesi ikaungurume.
Hiyo mifumo mama hiyo. Hiyo mifumo mama sana mbele ya Hamdala Kiuno. Yule ni tajiri bilionea, hawezi kushikiliwa kwa kesi ndogo kama hiyo ya kumkosakosa kumuua mtu. Yuko tayari kutoa nusu ya mali zake yule bwana atoe matatizo. Yaani yule huwa hapendi matatizo hata kidogo. Hayupo kituoni. Washamtoa, wamepokea rushwa.